Habari, karibu tena katika chaneli yetu, na kama mgeni hapa basi nakukaribisha sana uungane nami tujifunze Kiswahili pamoja. Na katika somo letu la leo tutaenda kujifunza namna ya kusalimia kwa Kiswahili, salamu za Kiswahili. Salamu ni somo muhimu sana kwa wewe unayejifunza Kiswahili leo, kwa sababu salamu ni sehemu ya utamaduni wa watu wa Tanzania. Na salamu hizi zimegawanyika katika sehemu mbili: salamu zilizo rasmi na salamu zisizo rasmi. Zote ni salamu na zinatumika hapa Tanzania, lakini zinatumika kulingana na sehemu, kulingana na umri, kulingana na wakati pia. Tuanze na salamu zisizo rasmi. Hizi ni salamu ambazo zinatumika kwa wanarika, watu walio na umri sawa, ama majumbani, ama mitaani. Kwa mfano, mambo. Mambo ni salamu isiyo rasmi na inatumika kwa wanarika, watu wenye umri sawa, na haijalishi wakati. Unaweza ukaitumia asubuhi ama mchana ama jioni, ili mradi tu muwe ni wanarika, watu wenye umri sawa. Kwa mfano, mimi ninapokutana na rafiki ama mwanarika mwenzangu, nitamwambia mambo, na yeye atanijibu poa, na hivyo tunakuwa tumeshasalimiana. Hebu tutazame kipande hichi kifupi cha video ambayo nimekuandalia, ambavyo unaweza ukatumia salamu mambo na ambavyo inapaswa kujibiwa.
Mambo.
Poa.
Kwa hivyo, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatumia salamu mambo kwa wanarika ama kwa watu walio na umri sawa. Sasa basi, twende tukajifunze salamu nyingine ambayo inaweza ikatumika kwa wanarika ama watu walio na umri sawa. Inaulizwa hivi: habari, na hivyo inaweza ikatumika katika sehemu zilizo rasmi, na habari pia inaweza ikatumika sehemu zisizo rasmi. Na hii salamu haijalishi wakati, unaweza ukaitumia asubuhi, unaweza ukatumia habari mchana, ama unaweza ukatumia habari jioni. Haijalishi wakati, ili mradi tu muwe ni wanarika ama muwe mna umri sawa. Na mtu anapokuuliza habari, unaweza ukamjibu salama ama poa ama mzuri. Yote ni majibu na ni majibu sahihi. Na kama atahitaji kuendeleza mazungumzo, anaweza akakuuliza na yeye za kwako ama hujambo, na utamjibu salama ama poa ama mzuri, na yote ni majibu na ni majibu sahihi kabisa kwa salamu ya habari. Sasa hebu tutazame video fupi hii ambayo nimekuandalia ambavyo salamu hii ya habari inavyotumika na ambavyo inapaswa kujibiwa.
Habari.
Nzuri za kwako.
Habari.
Mzuri.
Habari.
Mzuri.
Kwa hivyo, hivyo ndivyo ambavyo salamu habari inatumika, ambavyo tumeona kwamba unauliza habari na unaweza kujibiwa salama ama mzuri ama poa, na tumeona kwamba haijalishi wakati, inaweza ikatumika wakati wowote. Kwa hivyo kwenye upande wa salamu zisizo rasmi tumejifunza mambo na habari. Na sasa tunaenda kwenye kipengele kingine cha salamu zilizo rasmi. Na hivyo basi katika kipengele hichi cha salamu zilizo rasmi, hizi salamu zinategemeana na umri na zinategemeana na mahali pia. Kwa mfano, unapokutana na mtu ambaye amekuzidi umri kama vile kaka, dada, mama ama baba, yoyote aliyekuzidi umri, utamsalimia hivi: shikamoo baba ama shikamoo mama. Ama kama ni dada au kaka, unaweza ukasema shikamoo dada ama shikamoo kaka, na yeye atapaswa kujibu hivi: marahaba. Na kama atahitaji kuendeleza mazungumzo, anaweza na yeye akakuuliza hujambo, na wewe ukamjibu sijambo, na hivyo utakuwa umekamilisha salamu ya shikamoo. Na hivyo basi tunaona salamu hii ya shikamoo inatumika katika umri, kwa mwenye umri mdogo kumsalimia mwenye umri mkubwa. Na hebu tutazame kipande hichi kifupi cha video ambayo nimekuandalia, ambavyo inaonyesha namna ambavyo inapaswa kusalimiwa na namna ambavyo salamu ya shikamoo inapaswa kujibiwa.
Hmm?
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Shikamoo mama. Marahaba. Sasa hivyo ndivyo ambavyo salamu ya shikamoo inatumika na hivyo ndivyo ambavyo salamu ya shikamoo inapaswa kujibiwa. Sasa turudi tena katika salamu ya habari, kwa sababu habari inatumika katika sehemu zote, katika pande zote mbili. Salamu zilizo rasmi unaweza ukatumia habari, na salamu zisizo rasmi unaweza ukatumia habari. Sasa twende ni kuonyeshe namna ambavyo unaweza ukatumia salamu ya habari kwa sehemu zilizo rasmi. Kwa mfano, unavyoenda kazini, inaweza ikawa asubuhi ama mchana ama muda wowote. Ukikutana na bosi ama mfanyakazi mwenzako, unaweza ukatumia salamu hii ya habari kwa kumwambia habari za asubuhi bosi, ama habari za mchana, ama habari za jioni, na akakujibu salama ama mzuri. Kwa hivyo tumeona kwamba hii salamu ya habari unaweza ukaitumia sehemu yoyote na inatumika kwenye sehemu zilizo rasmi na kwenye sehemu ambazo sio rasmi. Nikimaanisha maofisini habari inatumika, na majumbani habari inatumika, na haijalishi wakati, inatumika wakati wowote. Asubuhi unaweza ukatumia habari, mchana unaweza ukatumia habari, na jioni unaweza ukatumia habari na mtu akakujibu salama ama mzuri, na ukawa umekamilisha salamu yako ya habari. Hebu tazama kipande hichi kifupi cha video ambayo nimekuandalia ambavyo salamu ya habari inaweza kutumika katika mfumo ulio rasmi, nikimaanisha maofisini. Habari mama.
Nzuri.
Kwa hivyo kwenye kipindi chetu cha leo tumejifunza aina mbili za salamu. Salamu zilizo rasmi na salamu zisizo rasmi, ambapo tumeona kwenye salamu zisizo rasmi kuna salamu kama vile mambo na habari. Na katika salamu iliyo rasmi tumeona kuna salamu kama shikamoo na habari. Na hizi zote ni salamu ambazo ni sahihi kabisa katika lugha ya Kiswahili na zinatumika hapa Tanzania. Na naamini baada ya video hii sasa utakuwa unajua namna ya kusalimia kwa Kiswahili. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Na hivyo basi, kama una swali ama maoni ya nini tuzungumzie kipindi kijacho, ama una story nzuri ya kuvutia, niambie hapo chini kwenye ukurasa wa maoni.
Na kwa heri, tuonane kipindi kijacho, tujifunze Kiswahili pamoja.